Moto wa nyika unaoendelea nchini Marekani, hasa katika maeneo ya magharibi, umeendelea kutishia maisha na mali za wananchi, huku athari za janga hili zikizidi kuonekana. Leo Januari 14 mwaka 2025, hali ya hatari inazidi kuwa mbaya na idadi ya watu waliokimbia makazi yao inazidi kuongezeka, huku juhudi za kuzima moto zikikumbwa na changamoto kubwa. Moto mkubwa ulioanza kushika kasi kuanzia Januari 7 mwaka 2025 umeathiri maeneo mbalimbali ya California, hasa katika sehemu za Los Angeles, San Bernardino na Ventura. Maeneo ya kijijini na miji midogo yamejaa majivu na moshi, huku maelfu ya nyumba zikiteketea. Takriban watu 20,000 wamekimbia maeneo ya hatari na makambi ya dharura yamefunguliwa ili kutoa hifadhi kwa wahanga wa moto. Msemaji wa huduma za zimamoto za Los Angeles LAFD ameeleza kuwa juhudi za kuzima moto zimeshindwa kutosha kutokana na upepo mkali na ukame wa muda mrefu ambao umesaidia kueneza moto kwa kasi. Amesema kwamba hali hii ni mbaya sana. Moto umeenea kwenye maeneo ya milima na maeneo ya kando ya miji na upepo mkali unafanya kazi yetu kuwa ngumu zaidi. Wakazi wengi wa maeneo ya Los Angeles wameshauriwa kuhamia maeneo salama kwa muda, huku wakilazimika kuacha mali zao nyuma. Wengi wao wamelazimika kukimbia kwa miguu baada ya mitaa kujaa moshi mzito na kuwafanya washindwe kupumua na hali kuwa ngumu kwa magari kufika kwenye maeneo salama. Serikali ya Marekani na maafisa wa usalama wameweka hatua za dharura, ikiwa ni pamoja na kutangaza hofu ya hatari ya maporomoko ya ardhi kutokana na joto kali na ukame wa mfululizo. Aidha, huduma za afya zipo katika hali ya tahadhari kutoa msaada kwa wale walioathirika na moshi na majeraha yanayotokana na moto. Kwa upande mwingine, wapenzi wa mazingira na wanaharakati wanalaumu ongezeko la joto duniani kama chanzo cha mikasa hii, wakisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanachochea mizozo katika kisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi ndiyo hasa yanayochochea mizozo hii kuongezeka kila mwaka. Katika mazingira haya, maafisa wa serikali na mashirika ya misaada wanahimiza jamii kuchukua tahadhari, kuzingatia maagizo ya serikali na kuchangia kwa njia yoyote inayowezekana ili kusaidia walioathirika na moto huu mkubwa unaoendelea kuharibu maeneo mengi nchini Marekani.
The Bantu, The Bantu.